KTN News, Wewe area, West Pokot County.
Now, county governors have started the process of appointing men and women who will serve as county executives. The 47 governors are faced with the challenge of picking not more than 10 individuals who must undergo the process of approval by county assemblies. Sakali Dalmas with that story.
Four women as ministers in Kericho County today, which is a very great development in terms of what I promised in the campaign.
Kericho Governor Dr. Eric Mutai is among the first governors to name their list of 10 county executive committee members and submitting the list to the county assembly for vetting. The team comprises 4 women and 6 men, among them Rosemary Chepkurui Rop, nominated to the Water, Environment, Energy, Forestry and Natural Resources docket, Ngetich Leonard Kipkoech, nominated to the Finance and Economic Planning docket, Daniel Kipkorir Rop, who has been appointed the incoming CC member for Agriculture, Livestock and Cooperative Management, and Health's Edna Chepkirui Tonui.
Nikikupata wewe umekuwa contractor nyumbani the following day, asubuhi na mapema sana. Sisi kazi yake ni implement the things for the people of Kericho. Tuko hapo hivi. Ukigusa pesa ya raia na kutuma kwa assembly wa kuimpeach the following day, barua nyumba.
Similar appointments have been made by Meru Governor Kawira Mwangaza, who also nominated her husband Murega Baichu as the county Hustler ambassador and patron of the Meru Youth Service, an appointment that has attracted criticism.
Yeye ni patron Meru Youth Service. Hiyo ni kazi moja, na ingine kitengo ambaye nimempatia kitengo cha maana sana, ambassador Meru Hustlers Ambassador.
Afisi ya ambassador wa mahasla ama balozi wa mahasla haitambuliwi kisheria na kikatiba. Kwa hivyo lazima tukumbushe watu wengi kwamba hisi afisi, hata afisi ya First Lady inatakikana tu iwe ni afisi ya mke wa rais, wala si kwamba hii ni ofisi ambayo tutaipatia pesa mingi.
What does the law say about these appointments of persons to serve on the County Executive Committee? Kipkoech Ngetich is a High Court advocate.
Sheria ya County Government Act of 2012 ambayo inasema kwamba wale watu ambao wanaweza kuteuliwa katika majimbo hawatakikani wawe zaidi ya watu 10. Tumewahi kwenda mahakamani kuweza kuuliza mahakama iamuru kwamba wale watu ambao wanahitimu kama mawaziri katika jimbo lazima iwe ni watu ambao wako na masomo ya kutosha, haswa wawe ni watu ambao wako na shahada moja. Lakini hakimu jaji Aburili aliweza kusema kwamba hakuna matakwa kama haya.
The High Court advocate says there is need for county assemblies to responsibly assess the names proposed as CEC members by the county governors, though he doubts the ability of some of the members of county assemblies elected to the county assembly.
Tuko na mawakilishi wa sehemu ya wodi ambayo wanajiweza na wanaelewa vizuri kazi zao. Vile vile tuko na wale mawakilishi katika sehemu za uwakilishi za wodi ambao hata Kiingereza, Kiswahili hawaelewi. Niko na imani kwamba tunao baadhi na ni wengi ya sehemu ya mawakilishi wa wodi ambao wanaelewa kazi yao.
Sakali Dalmas, KTN News.
Human rights